Wakaazi wa mtaa wa Kipkaren wanalalamikia kuhangaishwa na genge la majambazi nyakati za usiku. Genge hilo lilivamia baadhi ya wakaazi jana usiku na kuvunja nyumba na kuiba mali kabla kuteketeza baadhi ya makaazi. John Wanyama anamhoji kamishna wa kaunti David Leting kuhusu ukosefu wa usalama katika eneo hilo, na sasa tuungane naye moja kwa moja tupate kusikiza wanasema yapi.
Mwanahamisi, vile ulisema ni kweli, kaunti ya Uasin Gishu siku za hivi karibuni imeshuhudia visa vichache vya utovu wa usalama, na yule ambaye aliweza kunaswa, ambaye alikuwa akiwasumbua wakazi sana katika mtaa huo wa Kipkaren, vile ulivyosema, ni jamaa huyo anaitwa David Leting ambaye aliweza kushikwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10, ile ambaye alikuwa akiripotiwa kila mara kwamba anawasumbua wakazi. Kwa mara ya kwanza alishikwa na amelala korokoroni. Sasa siku ya tatu leo anafikishwa mahakamani kujibu mashtaka hayo. Lakini leo asubuhi pia mwendo wa saa 3 hivi saa 2 tumeweza kushuhudia maafisa wa polisi wameweza kuwapiga risasi na kuwaua papo hapo majambazi wanne ambao wanakisiwa kwamba walikuwa wanataka kuiba katika eneo hili la Eldoret. Lakini tunaye hapa kamanda wa polisi Bwana Johnson Ipara aweze kutueleza pengine visa hivi. Tuanzie na Kipkaren. Visa hivi vya Kipkaren vimekuwa vikiripotiwa, hakuna hatua ilikuwa ikichukuliwa kwa haraka. Tatizo lilikuwa wapi?
Kitu la maana ni sisi kuangalia tulipo na vile tunaweza kuelekea mbele. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Wale walikuwepo hawapo na sisi, na maswali mengine inatosha kujibiwa na hawa, lakini sisi tunatosha kujibu yale tuliyo nayo sasa kutokea hapa tulipo, na ndio sababu hayo yalitokea Kipkaren. Watu watano waliweza kushikwa mara moja, na leo vile umesema wanafikishwa mahakamani ambapo watashtakiwa na zaidi ya mashtaka 8 kwa makosa ile wamefanya. Tumesema sisi kama polisi ni watumishi wa nchi hii, ni watumishi wa watu wa nchi hii bila kupagua. Hatujui tajiri, hatujui maskini, na kila mmoja wetu, mimi nikiwa mmoja, tunastahili na tunatakikana tufate sheria ya nchi yetu. Na usisahau serikali yetu ni serikali iliyobuniwa kupitia kwa sheria, na kwa hivyo kila mmoja wetu anatosha kufata sheria. Na huyo unayesema ambaye anaitwa David Leting kwa jina maarufu Kokos, yeye hayuko juu ya sheria, ako chini ya sheria, na ndio sababu ameenda mahakamani awajibike kwa matendo yake. Na tunasema sisi kama watumishi hatutaogopa, kwa sababu tunafata sheria, na wewe ukivunja sheria, kazi yetu ni kushika wewe. Kwa hivyo tunaambia wale watu wamekuwa wakisunguka Kipkaren na sehemu ya Kipkenyo wakitishia watu, wajue kwamba siku zawe zimehesabiwa na hatutacheza na mtu.
Naam, pengine kamanda, ukimalizia tu, leo asubuhi kisa kimetokea, watu wanne wakauawa, kilikuwa vipi?
Hawa waliopatikana leo katika barabara ya Uganda Eldoret ni wahalifu hatari ambaye wamefanya uhalifu mwingi katika miji kuu za nchi yetu, na mwaka jana mapema walihusika pia kwa uhalifu iliyofanyika katika mji wetu huu, na leo walipopatikana asubuhi mwendo wa saa 2 walisimamishwa na maofisa wetu waliokuwa wanapiga doria katika barabara hiyo, wakakataa kusimama, na walichofanya waliweza kupiga risasi kwa askari wetu, na hapo maafisa wetu kupitia mafunzo ambayo wamepewa waliweza kujikinga na waliweza kumaliza wale wakora na kufanya upekuzi kwa haraka. Walipatikana wakiwa na bunduki aina ya pistol ambayo imetengenezwa katika nchi ya Brazil na inaitwa Taurus, na ilipatikana na risasi 11, na ilipatikana pia na magazine, ile mahali ya kuweka risasi, magazini 2. Na hatari zaidi, walipatikana pia na radio ambaye inatumika na vikosi vya usalama. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa wakifuatilia mazungumzo ya maafisa wa usalama au vyombo vya usalama, na hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hivyo tunasema kama kuna vikundi vingine ambaye walikuwa wanashirikiana na hawa, kama kuna vikundi vingine walikuwa na hawa, nafasi walio nayo sasa ni ya kujisalamisha katika kituo cha polisi kilicho karibu na mahali alipo, na kukosa kufanya hivyo ajue kwamba atapatikana na mkono wa afisa wa usalama.
Naam, asante sana. Huyo ni kamanda wa polisi hapa kaunti hii ya Uasin Gishu, Johnson Ipara, ambaye anasema kwamba wale ambao wote wanahusika na uhalifu Siku zao zimefika na chuma chao kimotoni. Kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama runinga ya Citizen. Tumepata fursa tena ya kwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea usisahau kutuma ujumbe wako kwa 22422. Mwanahamisi atakaporejea basi atakusomea pamoja na mada yetu ambayo itakuja hapo baadaye, lakini kufikia sasa makinika.